Nyinyi mnajua Qur'ani haikuwa na nukta, shadda, fatha, kasra. Mzee Adele, jua hiyo. Qur'ani haikuwa na shadda, najua unasoma wewe Mwarabu Mnyamwezi, Qur'ani unaijua. Lakini hii ni jitihada za watu, ndio Qur'ani. Ukienda katika jumba la kumbukumbu pale Madina utaiona Qur'ani original ya zamani, haina nukta ya aina yoyote. Hivi wasomaji nyie au sisi tuliokuwepo sasa hivi ina nukta zake tunaharibu. Sasa tuisome vile vile, haina nukta inakuwaje? Ina fatha tunaharibu. Thumma la tusalunna thumma la tusalunna. Kila mtu anasoma vyake. Kwa ujumbe wangu, kama kuna wakati kusoma ni muhimu sana, tuwasungue mashehe ni sasa, badala ya kuwakusanya Waislamu kuwa kitu kimoja, sasa zinatumika nguvu kubwa kuwatawanya Waislamu. Miaka 23 Bwana Mtume Muhammad anapambana kuwakusanya watu wawe kitu kimoja. Unakuja wewe uliyesoma miaka 4, 5, 6, 7 kuvunja kazi ya miaka 23, watu waishi rumwage rumwage. Hii tufikirie tunakwenda kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala.